Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kupata fursa hii ya kualikwa katika mahfali hii ya vijana wetu wa vyuo vikuu kuja kuzungumza nanyi machache ambayo yanahusiana na dini tukufu ya Uislamu. Nawashukuru walioandaa, uongozi wote wa TAMSYA na wote waliohudhuria na wote waliochangia kwa njia moja au nyingine. Ndugu zangu vijana, mada ambayo nimepewa nizungumze, niwasilishe katika hafla hii au mahafali haya ilikuwa ina uhusiano na masuala ya globalization, kijana wa Kiislamu na utandawazi. Sikutaka kubishana na alionipa mada hiyo, lakini hii ni mada ya zamani sana, ishakuwa outdated, imepitwa na muda. Tulikuwa tukizungumzia masuala ya globalization mwaka 2000 wakati wa milenia. Sasa hivi almost ni miaka 22. Sasa kurudi kuzungumzia globalization sasa hivi nahisi itakuwa haina tija, kwa sababu tayari globalization imeshaota mizizi na tunaishi katika athari za utandawazi. Kwa hiyo kurudia tena kuzungumza inakuwa haina faida kubwa sana kwa mtazamo wangu. Mimi niliona tuzungumze nafasi ya vijana katika kuleta mwamko wa umma. Tumo ndani ya globalization, tunapumua, tunahema, tunakula, tunakunywa ndani ya globalization. Asilimia kubwa ya maisha yetu inazungukwa na utandawazi. Sasa tunafenyeje kama vijana wa Kiislamu? Ndugu zangu vijana, binafsi huwa napenda sana kuzungumza na vijana. Huwa napenda sana mialiko ninayoipata ya kuzungumza na vijana kwa sababu kubwa mbili au tatu. Sababu ya kwanza, vijana ndio tegemeo la umma wa Kiislamu. Tukisema kama umma wa Kiislamu umekwama, chukulia mfano wa gari. Mnasafiri, mnakwenda kijijini kwenu huko, hakuna lami, gari limekwama. Ndani ya gari kuna akina mama, wazee, vijana, watoto, na inahitajika kulitoa na kulisukuma na kulikwamua. Kwa akili za kawaida kabisa, ni kina nani wanatakiwa washuke wafanye hiyo kazi? Bila shaka ni vijana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ndio wenye nguvu, hamasa ya kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo napenda kuzungumza na vijana kwa sababu ndiyo matumaini pekee ya kukwamua umma wa Kiislamu kutoka katika hali tulionayo. Lakini pili, unapopandikiza fikra ndani ya vichwa vya vijana, tena vijana wenyewe wakawa ni wasomi wa vyuo vikuu, ina maana unapandikiza fikra zako katika vichwa vyenye rutuba. Bila shaka fikra zile zitafanyiwa kazi katika level ya kitaifa. Lakini sababu ya tatu ni kwa sababu hatupati nafasi ya kuzungumza na vijana. Hatuelewi kwa nini. Hilo swala nalitupia TAMSYA. Hatupati nafasi ya kuzungumza na vijana. Hatupewi program za kwenda kwenye vyuo vikuu.
Hakuna makongamano ya uamsho na mengineyo yanayofanyika kwa vijana. Tunakuja tu katika mahafali ya muda wa masaa 3 na kugawana na vyeti na kuondoka. Kama kazi ya TAMSYA ni hiyo, ni bora isiwepo, kwa sababu imebeba dhima kubwa ya umma, lakini haifanyi dhima hiyo. Umma wa Kiislamu hawezi kutoka katika hali tulionayo bila kupitia kwa vijana. Na ikiwa viongozi wanaoongoza taasisi za vijana hawawapi access mashehe ya kuzungumza na watu ni thinkers wenye uwezo wa kufikiri, wenye uwezo wa kudadavua hoja, wakazungumza na vijana, kuna faida gani ya kuwepo na taasisi ya aina hiyo? Kwa hiyo ni challenge. Kwa hiyo nikipata mwaliko mimi nautumia vizuri sana, kwa sababu najua ndio fursa pekee ambayo naipata ya kuzungumza na vijana. Ndugu zangu vijana, hali ya umma wetu wa Kiislamu inasikitisha sana, na ukiangalia na kama una uwezo wa kuanalyze unaweza ukakosa usingizi kabisa, lakini sharti uwe una uwezo wa kuanalyze. Na msomi yoyote ambaye hana uwezo wa kuanalyze mambo, huyo sio msomi. Ni mtu amekaa muda mrefu, amepitia madarasani, amechukua muda mrefu, lakini bado hajafikia katika daraja ya kuitwa huyu mtu ni elite educated, ambaye hawezi aka-analyze. Umma wetu upo katika hali mbaya sana. Mimi sikuja hapa kuwapa habari mbaya, lakini niko hapa kwa ajili ya kuwazindua, kwa sababu nyinyi ndio tegemeo la umma wa Kiislamu. Kwa hiyo mada yangu itazungumzia mabadiliko, changing management. Tunatoka vipi katika hali tuliyokuwa nayo? Katika mambo ambayo yananisikitisha sana, of course mtanisamee vijana, napenda niwe mwazi. Ukiangalia katika hudhuru waliokuwemo humu ndani, ni nani mwenye kalamu na karatasi na anaweka chini notes, wanahesabika. Na sisi ndio wasomi, tunaviamini sana vichwa vyetu, au yanayozungumzwa ni hadithi za mashehe, watazungumzia habari ya hurul ain kule peponi, tutakaaje peponi, wanawake wazuri, wanawake nao watauliza kwa nini wanawake tu wazuri, je, hamna wanaume wengine kule? Maswali kama hayo. Tumezoea mada za aina hiyo, sawa eh? Lakini mimi sina mada hizo. Mimi mada zangu kweli ni za kukuamsha katika usingizi mzito ambao kijana wa Kiislamu unao. Mada yangu inahusu mabadiliko, changing management. Nini maana ya mabadiliko? Unaweza ukagogo ukipenda, sawa eh? Sio msamiati wa Kiislamu, ni msamiati wa kimataifa, unatumiwa na wanasiasa na watu wote wengine. Mabadiliko ninayokusudia ni process, ni mchakato wa kuhama kutoka katika hali tulionayo kwenda katika vision, katika ndoto ambayo sisi kama Waislamu tunatamani tuwe pale. Napozungumzia mabadiliko, nazungumzia kuhama kutoka katika hali ambayo sio nzuri sana kwenda katika hali ambayo ni tarajiwa kwa umma wa Kiislamu. Kwa hiyo mabadiliko sio an incident, ni tukio linalotokea tu. It is a process, ni mchakato unaotakiwa ufanyiwe kazi. Kwa hiyo mada yangu itazungumzia mchakato wa kuhama kutoka katika hali ambayo umma upo sasa hivi kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi, katika vision ambaye kila Muislamu anatamani afikie pale. Ukimuuliza Muislamu yeyote ni vision gani ambayo tunatakiwa sisi tuifikie, kama ingekuwa ni katika training ningewapa nafasi mzungumze, lakini muda hauruhusu. Wengi watasema khilafa, khilafa, tunataka tufike katika khilafa ya Kiislamu kama ilivyokuwa katika zama za Mtume, maswahaba, tufike kule. Sawa eh? Okay. Ni vision nzuri kwamba umma wa Kiislamu unafikia kwamba unakuwa na kiongozi mmoja, Lakini ukweli ni kwamba tunapozungumzia khilafa tunazungumzia Islamic civilization, ustaarabu wa Kiislamu. Hata apatikane khalifa pale na kilemba kikubwa na ndevu na nini, sawa, lakini kama huku chini hakuna Islamic civilization, khilafa hiyo haipo. Lakini ikipatikana Islamic civilization kwetu sisi kuanzia chini, khalifa ni kitu kidogo sana, kitu cha kumpachika mmoja wetu pale juu. Sisi tunafanya nini kutengeneza grassroots ya Islamic civilization katika maisha tunayoishi ili tuipate hiyo khilafa? Vision yetu khilafa, lakini turudi kujiangalia wewe, je, uko unaifahamu utamaduni wa Kiislamu, ustaarabu wa Kiislamu, unauishi katika maisha yako ya kila siku? Kwa hiyo tunataka tuhame kutoka katika hali tulionayo kwenda katika hali iliyokuwa bora zaidi ya kuwa na ustaarabu na utamaduni wa Kiislamu. Tuko pamoja vijana? Mabadiliko ni process, ni mchakato. Mabadiliko ni principle katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyomo kwa watu, habadilishi. Sawa eh? Hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. It is a principle. Ukitarajia Mwenyezi Mungu alete mabadiliko kabla we hujabadilika, unaota, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu, la yughayyiru ma biqaumin, habadilishi yaliyomo kwa watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wabadilishe yaliyomo katika nafsi zao. Mabadiliko hayaji kama muujiza, bali ni lazima kuwepo na process ya mabadiliko. Hata Mwenyezi Mungu anapoleta miujiza anaiambatanisha na process. Sawa? Mfano, alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wake, na alikuja kuleta mabadiliko ya kuwatoa watu katika kuabudu viumbe waende kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Angeweza Mwenyezi Mungu kusema kun fayakun, watu wote wameamka asubuhi, walikuwa usiku walikuwa washirikina, asubuhi wanaamka wote Waislamu. Mwenyezi Mungu anaweza au hawezi? Anaweza, lakini kwa sababu kaweka process katika mabadiliko yote, kamtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kateswa, akapigwa, kaingia vitani mpaka meno yake ya mbele yamevunjwa, mwili wake umetoa damu. Yote ni kwa sababu ya nini? It is a process, mabadiliko, mchakato. Tunafundishwa na Uislamu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Nabii Musa alayhi salam anafukuzwa na jeshi la Farao, wamefika sehemu, wamefika baharini, hakuna kwenda, hawezi kurudi nyuma, mbele bahari, nyuma adui. Mwenyezi Mungu angeweza kusema bahari kauka, ingekauka, lakini akamwambiaje? Idrib biasak, piga, chukua fimbo yako, piga bahari. Fimbo tu, piga bahari, imeachana pande mbili. Ile fimbo ni process. Mama yetu Maryam alayhi salam amejifungua, kiu, njaa, Allah angeweza kumshibisha toka amka ameshiba. Kaambia la, tikisa shina la mtende, zitakuangukia tende mbichi mbivu zilizoiva. Shekhe, kama ushawahi kuona mtende, huwezi kutikisa shina likatikisika, ule sio mzambarau ni shina kubwa kabisa, lakini ni mkono tu aliuweka pale, sababu na tende zikaanguka. Kwa hiyo mabadiliko, ndugu zangu, ni lazima yatoke kwetu sisi, sawa eh? Siishie na zile dua tu, bwana, dini ya Mwenyezi Mungu bwana ataisaidia mwenyewe bwana, ata hivi na hivi na hivi bwana. Sawa, hizo ni hoja za watu waliochoka. Kweli Mwenyezi Mungu ataisaidia, lakini baada ya wewe kuwa unaelewa kwamba lazima nifuate taratibu hizi ili niweze kutoka katika hali tuliyokuwa nayo. Tuko pamoja vijana? Okay. Mabadiliko yanahitaji mambo makubwa manne, sawa eh? Ili tuweze kuwa na mabadiliko na mchakato wa mabadiliko, tuweze kubadilika kutoka katika hali tuliyokuwa nayo kwenda katika hali bora zaidi, unahitaji mambo makubwa manne. Ya kwanza, Kuelewa hali halisi tuliyopo sasa, status quo, reality. Ukisema bwana nataka nibadilike, kuuliza unataka kubadilika kwenda kutoka katika hali gani? Hata sijui hali yenyewe, lakini nataka kwenda kwenye hali, yani haiwezekani. Lazima unapotaka kubadilika uwe unaielewa hali ulionayo, huridhiki nayo na madhaifu yake, unataka kwenda katika hali bora. Kwa hiyo jambo la mwanzo la mabadiliko ni kuelewa hali tulionayo hivi sasa. La kwanza, utaelewaje hali tulionayo hivi sasa? Kwa kuota usiku, kwa kupiga ramli, kwa kuangalia tu kwa macho? No. Nyinyi ni vijana wasomi na mnajua tools za kuanalyze, mnazisoma kwenye vyuo vyenu. Tools hizo hazijawekwa na Waislamu, lakini sio vibaya Waislamu kuzitumia. Lengo na makusudio kuelewa hali halisi tulionayo. Moja katika tools hizo inaitwa SWOT analysis. SWOT analysis. Wangapi wameisikia tools hii? Vijana. SWOT analysis. SWOT analysis inakusaidia kuelewa hali ulionayo, na SWOT ni maneno yaliyounganishwa. S ni strength, W ni weakness, O ni opportunities na T ni threat. Kwa hiyo unafanya SWOT analysis, unaangalia strength ambazo sisi kama umma tunazo ni zipi? Sisi kama Waislamu tuna strength gani? Sawa, eh? Pamoja, matajiri, dini yetu inatuunganisha katika umoja, tuna tofauti kubwa. Hizo strength unaziandika pembeni, lakini unaangalia weakness ambazo zipo, halafu unaangalia opportunities ambazo zipo na hatujazitumia, halafu unaangalia threat, vitu gani ambavyo vinatishia uwepo wa umma, vitu gani? Hapo ndio una analyze status quo, hali halisi ya umma ilivyo. Ukisha jianalyze ndio unaweka mipango sasa ya kwenda katika vision yako. Kwanza, hatua ya kwanza ya mabadiliko ni kujitambua. Utajitambuaje? Tumia tools zilizopo. Ya kwanza ni SWOT analysis, lakini ya pili inaitwa PESTEL analysis. PESTEL analysis ambayo inahusiana na unajitathmini kipolitically, social, technologically, environmentally na legally. Unatathmini umma wa Kiislamu katika maeneo hayo yote niliyoyazungumza, ambayo yanajumlishwa katika neno la PESTEL, alafu baadaye unaweka urefu wake. Kisiasa tukoje? Wewe si msomi bwana, unaangalia hali ya kisiasa ikoje, tuna nafasi gani kama umma? Kiuchumi tukoje? Unaangalia hali za umma wa Kiislamu katika uchumi, mchango wao katika uchumi wa taifa, mchango wao wa mtu mmoja mmoja, hali zao zikoje? Unaangalia katika social, masuala ya kijamii, masuala ya yatima, masuala ya walemavu, masuala ya wajane, talaka katika jamii, zote unaziangalia. Unakuja kuangalia katika masuala ya legal, kisheria tukoje? Unafahamu tuko wapi, hali yetu ya sasa hivi ikoje? Sawa ndugu zangu, tukisema tu analyze hapa, hii ni semina ya siku nzima. Mimi nawapa zile tu na outline baadhi ya mambo, nyinyi kama wasomi mtafanya research zenu mnazozifahamu nyinyi wenyewe. Lakini ili tuweze kuleta mabadiliko, kigezo cha kwanza cha mabadiliko ni understanding the present, kuelewa hali tulionayo hivi sasa, status quo yetu ikoje.
Reality yetu ikoje? Bila kuelewa hiyo hatuwezi kubadilika. Hatutarajii haya ninayozungumza tukawazungumze kwa watu msikitini na maamuma alafu wakatuelewa. Hawezi kutuelewa. Ndio maana nikasema napenda kuongea na vijana tena wasomi, kwa sababu kile nitakachokiweka na hakika kitamea katika vichwa vyenye rutuba. Tuko pamoja? Jambo la pili ambalo linatupeleka katika mabadiliko, kuelewa tunapokwenda, tunataka kwenda wapi. Sawa, it's a vision, ndoto yetu kama umma, tunakwenda wapi? Tunatoka hapa tunakwenda wapi? Kama huelewi unapokwenda, umeshapotea ndugu yangu. Huna haja ya kuwa na. Ndio mfano wa mtu mmoja anampa lifti mtu kamwonea huruma barabarani, ndoka kuswali alfajiri. Eh, bwana mzee, samahani bwana, nikusaidie? Ah, nashukuru sana kijana wangu. Sawa. Unaelekea wapi? Sasa mimi hata sijui ninapokwenda. Sawa eh? Kama hujui unapokwenda, maana njia yote itakufikisha. Au mtu kaenda Igumbiro pale, wanakukimbilia wapiga debe, wanapokea na mizigo yako. Eh, bwana, safari ya wapi? Unaambia mimi hata sijui ninapokwenda. Sawa eh? Atakwambia basi wewe tupe 15,000, watakupandisha basi lolote lile, basi hujui unapokwenda. Watakupandisha basi lolote lile, utapofika ndio huko, yeye kashapata hela yake. Kwa kama hujui unakwenda wapi, una mabadiliko yako yanakupeleka wapi, anyway will take you there, njia yoyote itakufikisha. Lakini kama unajua mimi natoka hapa na kwenda kule, ni lazima kutakuwa kuna barabara iliyonyooka kabisa, unaifahamu, unakwenda na hiyo barabara. Kwa hiyo mabadiliko hayawezi kupatikana kama hatujui tunakwenda wapi. Tuko pamoja? Vision yetu ni ipi? Tunatofautiana sasa. Ndio maana nasema nazungumza na watu ambao wana uwezo mkubwa wa kufikiri. Saa nyingine fikra zetu zinarudishwa chini. Ukikaa na vijana wengine ukiwauliza vision yake inashangaza sana. Sasa tamani bwana, mimi vision yangu tamani tungekuwa tumerudi kama zile zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zile. Sawa eh? Sasa hiyo ni vision au tamaa au ni nini? Je, ina reality wowote? Sisi tumeelewana eh? Kama wakati ule ule. Sasa ni vision ya mtu wa kawaida, lakini sitarajii vision ya kijana wa Kiislamu msomi itakuwa katika mtazamo kama huo. Hatusemi kwamba ni vibaya kurudi kama tulivyokuwa kule, lakini je, reality yenyewe iko hivyo? Tuko katika zama za tofauti kabisa. Mwingine vision yake anachotaka tuhamie sisi katika jambo dogo sana, madhari tu ya Kiislamu, weke ndevu zako sio na nini, uvae na kilemba na hivi na kanzu yako ya nusu saki pale, yeye ndio vision yake imeishia pale. Okay, kazi yake nzuri, lakini sisi tunatakiwa wote tuwe na vision hiyo. Hizi ni vision ndogo ndogo, tumeelewana eh? Lakini wasomi wanatakiwa kuwa na vision kubwa zaidi kuliko hiyo ambayo tunaizungumzia. Tunaelekea wapi? Hili kwa jambo la ngapi? La pili. Ili tuweze kufanya mabadiliko, lazima tuelewe njia itakayotufikisha kutoka hapa tulipo kwenda kule tunapotarajia kwenye vision. Mimi nakwenda Dar es Salaam, nafahamu natoka Iringa nakwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nikifika pale Igumbiro wataniambia unakwenda wapi? Naambia Dar es Salaam. Watakwambia kuna basi fulani 30,000, kuna nyingine 28,000, kuna nyingine nzuri sana 35,000, lingine linafika mapema sana. Nishaelewa naenda wapi. Natafuta means za kunifikisha ambazo zinalingana na uwezo wangu na testi yangu. Kwa sasa nipe basi fulani nitakwenda nalo. Hii njia inaitwa strategic plan. Sawa? Inaitwa strategic plan, mpango mkakati. Tupo katika hali tulionayo kama umma haituridhishi. Tunataka twende katika hali inayoridhisha katika vision yetu. Ni lazima tuwe na njia itakayotufikisha pale kwa mujibu wa bajeti yetu, kwa muda tuliojipangia wenyewe. Hii njia inaitwa strategic plan.
Huwezi kufika kule kwa kuota tu. Umelala usiku sana, natamani kwenda Dar es Salaam, ukaota umefika, umetembea, asubuhi unaamka huko pale pale, hujaenda popote. Lazima utake action, lazima ujiandae, lazima ufuate process ndio utafika Dar es Salaam. Sisi tunataka tufike katika hali nzuri ya umma wetu, lazima tujielewe tulipo, ni lazima tujue tunakwenda wapi, na lazima tutafute njia itakayotufikisha pale kwa njia nyepesi, rahisi, kadri ya uwezo wetu tulionao. Tuko pamoja vijana? Hiyo njia ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, unapotaka kuleta mabadiliko yoyote yale, ni lazima utapambana na vikwazo. Tuko pamoja? Wako watu wengi ambao hawataki umma wa Kiislamu ubadilike, utoke katika hali hii dhaifu kwenda katika hali bora. Hawataki kwa maslahi yao na wana haki. Sawa eh? Wala usiwachukie, kwa sababu ndio mapambano yalivyo. Inaitwa the clash of civilization. Hakuna civilization inatamani civilization nyingine iwe imara, hii control ya kwao, hakuna. Wanataka daima mwe wateja wao, mwe watumiaji wa mambo yao, mfuate fikra zao, tamaduni zao, ndio wanachotaka. Wakiona mnaanza kunyanyuka hawatakubali. Kwa hiyo katika process ya mabadiliko lazima muelewe kitu kimoja kinaitwa resistance. Mtapambana na mapambano ya kuwazuia msibadilike. Kwa hiyo lazima ujue how to overcome the resistance. Utashinda vipi vikwazo vile? Kunahitajika subra ya hali ya juu, umoja, mshikamano na kuelewa unachokwenda kukifanya na kuelewa vision yako. Sawa ndugu zangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaelewa vision yake, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anataka kutoa watu wake katika hali ya udhaifu, ya ushirikina, kuwaleta katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na katika uadilifu katika jamii. Ile hali lazima ilikuwa inadhuru maslahi ya washirikina katika mji wa Makka. Hawakuifurahia. Inaharibu biashara zao, inaharibu heshima zao walizokuwa nazo. Resistance ikajitokeza. Wakatumia mbinu nyingi. Katika mbinu moja walioitumia, walimwendea ami yake Abi Talib, mzee walikuwa wanamuogopa, wakamwambia, mkataze kijana wako na hii dawa anayoifanya, anatukana miungu yetu na tukashifu, anatuharibia mahusiano sisi na vijana wetu. Sasa tunakupa ofa, kama kijana wako anataka utajiri, tunakusanya mali zote sisi Makureishi, awe tajiri kuliko Mwarabu yeyote katika mgongo wa ardhi. Kama anataka cheo, tutamfanya mfalme. Kama anataka wanawake wazuri, tunao mabinti wazuri, tutamuozesha anaowataka. Wakatoa ofa yao ndefu mpaka mzee Abi Talib akaingia line, sema ah, se vyote hivi. Akamwita mtoto wake, akamwambia Muhammad, hawa ndugu zetu sawa, wamekuja hapa wanataka kheri. Akamwambia kheri gani ya ammi? Wamesema 1, 2, 3, 4, 5, zote hizi ni nzuri sana sisi kwa kwetu, zatupa heshima kubwa. Lakini wanataka nini? Uache tu hii dawa unaisema hii, acha. Subhanallah. Sawa, understanding the resistance. Mtume akasema, ya ammi, wallahi walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau wada'u shamsi fi yamini wal qamari fi yasari ala an atruka hadha al-amr lan atrukahu hatta yukammilahu Allah. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, lau wangenipa jua, sio wanipe hivi vingamia na nini, wanipe jua upande wangu wa kulia, wanishushie na mwezi, ili niache jambo hili, sintoliacha mpaka nilikamilishe. Sawa, ni msimamo wa vision, wapi ninakwenda, ninafanya nini. Katika changing management, resistance zitakuwa ni kubwa, za kuhongwa kama unataka kuhongwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, za kupewa vyeo bandia, sawa, ili tu ufanye umma ulale, vya kutishwa, vya kuteswa, vya kufungwa, vya kila kitu. Lakini kama unaelewa vision yako, resistance zote hizi utazipita kwa ulaini, kwa sababu utakuwa uko na nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo process ya kubadilika inapitia katika hizi hatua kubwa nne. Sawa, eh? Understanding the present, understanding the future, know the future, the vision, strategic plan itakayokufikisha pale, lakini kuelewa resistance zitakazokukabili katika njia hiyo. Ukielewa vitu hivyo na ukawa uko tayari navyo, tuko tayari kubadilika. Tuko tayari vijana? Sio kwa maneno tu. Sawa eh? Kuna vitu vinakuja mbele vitaonyesha utayari wetu. Tuko pamoja ndugu zangu? Ndugu zangu vijana, umma wetu wa Kiislamu kwa ujumla unakabiliwa na matatizo makubwa matano. Tumeshaelewa changing management. Tutai apply changing management kutoka katika matatizo makubwa matano tulionayo. Tatizo la kwanza, behavior. Our un-Islamic behavior. Maadili, tabia, attitude zetu, character zetu, personality zetu, zote zinaingia katika behavior. Hili ni tatizo kubwa sana. Waislamu ndio Waislamu. Je, tuna behave kama Waislamu? Subhanallah. Huo ni mtihani mkubwa sana. Na hili ni tatizo lipo katika umma wote. Na kama tunataka tubadilike kweli, kama tulivyosoma ile aya ya mwanzo, tubadilishe nafsi zetu. Kama tunataka tubadilike kweli, tuangalie tuna behave vipi. Je, behavior zetu zinarandana na mafundisho ya Kiislamu? Kila mmoja wetu ajiulize hilo swali. Sawa eh? La pili, kuchelewa, backwardness. Sijui Kiswahili ni nini? Backwardness, kuwa tuko nyuma. Kiarabu wanasema takhalluf, tuko nyuma katika mambo yote. Tatizo la pili. Tatizo la tatu, effectiveness. Hatuko affected, hatuna ile effectiveness, hatuna uzalishaji. Tutakuja kufafanua baadaye. Tatizo la nne lipo katika thinking, katika fikra zetu. Tatizo la tano kubwa kabisa lipo katika leadership, uongozi. Haya ni matatizo mangapi ndugu zangu vijana? Matano. Nitamani sana muyakariri au muyaandike. Tatizo la kwanza, behavior. Behavior ya kwanza kabisa ambayo Muislamu yoyote anatakiwa aibehave ni kusimamisha swala tano. Yaani hutakimbilia katika behavior nyingine yote zaidi ya hii. Swala tano ni tatizo kubwa kwa vijana wa Kiislamu. Unaweza ukatoka na jazba kubwa, tunataka tubadilike, tunataka sijui hivi na hivi, Uislamu uko chini sana, tunataka tupambane hivi na hivi, sijui na nini, maneno mengi na jazba. Swala zenyewe za kubipu. Kiswali alfajiri, unakuja kuswalisha. Sawa? Mtu mwenye behavior ya aina hii hawezi kusaidia umma hata siku moja. Hawezi kuleta change ambayo umma unautarajia. Swala tano, mtihani mkubwa kwa vijana wa Kiislamu. Pia atazungumzia behavior zingine, sio na nini, ustaarabu gani, kufanya hivi, kufanya hivi. Kama umeshindwa kubehave as a Muslim, kuhakikisha unaswali swala tano kwa wakati wake uliopangwa na ikiwezekana kwa jamaa, of course wewe ni mzigo katika umma, wala huwezi kuusaidia umma kutoka katika hali tuliyokuwa nayo sisi. Tuko pamoja vijana? Amana, kuwa mwaminifu, ukweli, usafi wa tabia. Na hapa ndo kuna mtihani hapa. Watu wamejitengenezea utaratibu wao, boyfriend, girlfriend, dating, outing, sawa. Hizi zipo katika Uislamu gani hizi? Kwenye Qur'ani ipi, Sunna ipi, au ijmaa gani ya wanachuoni? Hizi ni Western civilization. Kwa sababu sisi tuna feel inferior kwa Uislamu wetu, Ndio unakuta kijana wa Kiislamu anajisikia fahari kuwa ana date na binti fulani, wanatoka out, wanakumbatiana, wanaagana kwa mabusu. Sawa, hiyo ni un-Islamic behavior, ni tabia ziko nje kabisa ya Uislamu. Ili tuweze kubadilika, haya matatizo ndio ya kuyashughulikia, na haya ni matatizo kama behavior, ni matatizo ya kimalezi. Ndugu zangu, mfano nchini ya Tanzania hakuna statistics zinaonyesha misikiti iko mingapi, lakini watu walikadiria takriban inaweza ikafika milioni, ikafika 16,000 misikiti. Misikiti yote inaswaliwa swala za Ijumaa. Ni Waislamu wangapi wanahudhuria kule? Na hutuba za Ijumaa zinazotolewa zingetosha kuwabadilisha watu. Tarbia, malezi haya. Lakini watu waende msikitini, na khatibu naye akipanda msikitini anapanda na kitabu chake kile anakisoma, ameshaandikiwa huko, sawa, chote asilimia zaidi ya 70 Kiarabu kitupu. Basi nyinyi mnaambulia tu radhiallahu an, radhiallahu an, mnaswali, hamna message yoyote send. Sawa. Haya, tunatarajia tupate nafasi tuongee na vijana kuhusu behavior, hatupewi chance hizo. Tamsi haipo, haioni hilo. Tutafanya nini? Kuna vyuo vikuu kama Dodoma, kuna wanafunzi wengi wa Kiislamu, UDSM. Bali shekhe, siku hizi kuna mambo yamejitokeza, nitakuja kuzungumzia katika thinking. Unakwenda katika chuo, umejitolea kwa gari lako, mafuta yako, umekwenda pale, unataka kuzungumza na vijana wa Kiislamu katika siku ambayo wana nafasi, unakutana na imam pale msikitini, sawa, kamaliza sijui mutawasita au thanawi hivi, inshallah mandhari yake ya Kiislamu anaanza kukoje, unataka kuzungumza nini shehe? Mimi nataka niongee na vijana tubadilishane mambo ya ndio, nataka tujue zile mada zile, unazungumza mada gani yani? Je, unazungumza tauhidi katika fiqhi katika nini sijui na nini? Unajua shekhe, hapa sisi bwana hatupendi yale mambo mengine mengine. Mambo gani shekhe hatupendi? Sawa, sisi watu wa manhaji hapa bwana. Hiyo manhaji gani ambayo mimi nitazungumza nje ya pale? Kwa hiyo anakuinterview mtu ambaye hata uwezo wake wa kufikiri ni mdogo kabisa, na anakuzuia kuzungumza na vijana ambayo ungeweza kuwapata vijana wawili, watatu, wanne, watano, sita mpaka 10 ambao wangeweza kupata ile concept ambayo unatakiwa kuwafikishia, lakini unakuta kuna mtu anakuzuia. Sasa kuna tatizo kubwa la behavior katika umma wetu, haliwezi kubadilika haraka haraka, linahitaji training, kukaa na vijana muda mrefu, kuelewana nao, kuwafahamu, umeelewana eh? Ili tuweze kuleta generation ambayo itakuwa ina behave kama Waislamu. Kwa hiyo amana, ukweli, mahusiano yetu yakoje, heshima, usafi wako binafsi, sawa. Sasa mtu ambaye unajua kwa sababu behavior yake ni mbovu, akiamka asubuhi kwanza aswali hata alfajiri, kitanda chake hatandiki anacholala yeye mwenyewe, sawa. Maana vitu viko hovyo hovyo tu, ukiingia chumbani kwake pale, yani subhanallah, lakini huku nje yuko very smart. Huyu behavior yake imeanzia kuanzia kule. Lazima tuwe smart ndugu zangu, lazima tu behave kama Waislamu, kama dini yetu inavyotuambia. Nidhamu, bidii, hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vionekane kwetu. Kwa tunazungumzia khilafa, tunazungumzia Uislamu kutawala, hizi ndio civilization za Kiislamu. Amana imepotea leo shekhe, wallahi msikitini, na tunajua thamani ya wakfu. Leo ukienda misikiti yote, ukiingia chooni unakuta kanda mbili zimewekwa zote za mguu wa kushoto au wa kulia, zimepona sana, zimekatwa mapengo hivi, ndio zimepona sana hizo, unaweza ukazivaa. Sasa uliza sababu, utaambia ah, shekhe wanachukua watu hapa. Sasa amana mpaka ya kanda mbili shekhe, kanda mbili. Alafu tunatarajia umma khilafa, na sisi wenyewe hatuko katika hali kama hiyo. Sisemi kwamba watoto watakuwa malaika, la, lakini hizi ni indicators zinaonyesha umma umefikia katika hali gani. Amana haipo kabisa katika jamii yetu, tutairudisha vipi?
Sawa? Kwa nini nazungumza haya maneno na nyinyi? Kwa sababu umri wa generation yoyote it's a 40 years. Baada ya 40 years ile generation inapotea na kuja nyingine. Sisi tushapotea. Tunaacha hizi mbegu, msiwe kama sisi. Mtafenyeje? Sawa, na iko kwenye Qur'ani ya 40 years. Banu Israeli walivyoleta matatizo yao na nini, wameondolewa, wamevushwa bahari, wamekwenda sehemu, wameona miujiza yote ya Mwenyezi Mungu, lakini bado wakawa washirikina. Mwenyezi Mungu akasema nimewaamuru wapotee miaka 40. Yaani ile generation ile ipotee yote, wazaliwe wengine, wasomeshwe ndio wawe watiifu. Kwa generation zilizopita zimepita, inakuja sasa hivi ya miaka 40 tofauti. Muelewe hivyo vitu ndugu zangu. Sawa eh? Hiyo ilikuwa ni behavior. Backwardness, unyuma wetu ni tatizo kubwa. Tuko nyuma katika kila sekta unayoifahamu kama umma wa Kiislamu. Kwa nini? Sio jambo la kufurahisha. Ndio maana mwanzo wa muadhara nikasema kama kuna mtu anaweza kuanalyze, anaweza kukosa usingizi na kushughulikia umma wake. Tuko nyuma katika swala la elimu. Dini yetu imekuja na aya ya mwanzo Iqra, dini ya elimu. Allah anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Aya nyingi zinazungumzia elimu. Tunapozungumzia elimu ndugu zangu, tunazungumzia elimu kwa maana yake pana, elimu ya mazingira, elimu ya muongozo, tunazungumzia vyote kwa ujumla wake. Zote hizi tuko nyuma. Elimu ya mazingira, nyinyi ni mashahidi. Tembelea vyuo vikuu vyote Tanzania, angalia idadi ya Waislamu. Bali tangu tumepata uhuru mpaka tunavyozungumza sasa hivi, watafiti wanasema hatujavuka asilimia 30 mpaka 35 ya watu wanaograduate katika vyuo vikuu. Hatujavuka. Bali mikoa ambayo Waislamu wako wengi ndio mikoa ambayo wanatoka vijana wachache sana kwenda katika vyuo vile vikuu. Maana yake nini? Hiyo ni maana yake pana sana. Ukishakuwa uko nyuma katika swala la elimu, utakuwa uko nyuma katika swala la siasa, utakuwa uko nyuma katika swala la uchumi, utakuwa uko nyuma katika swala la afya, kwa sababu elimu inafungua vitu vyote hivyo. Tuko nyuma. Hiyo elimu ya dini yenyewe tunaizungumzia. Tukija katika elimu ya mazingira tunaizungumza. Nyinyi mnafahamu leo tunafanya mahafali kwenye chuo hichi, sawa? Tunajua ni cha kina nani. Sisi tuna chuo kimoja tumepewa na serikali zawadi, Waislamu wapeni chuo hicho hapo. Wasilalamike, wasituonee husda, na wenyewe naye ni raia, wapeni. Na tunawashukuru waliotoa, sawa eh? Hii hali haifurahishi. Njoo katika vyuo vya dini. Leo si wanafunzi wetu wanatoka hapa wanakwenda kusoma Uganda, wanakwenda kusoma Kenya, dini ambayo chimbuko lake ni Tanzania. Utaelewa hali ya elimu iko vipi. Ukihamia kwenye uchumi ndio kabisa. Utakuta kuna vijana wengine wanazungumza kwenye mitandao, wanazungumza bwana, Waislamu si matajiri sana bwana, katika matajiri 10 Tanzania 7 sijui 8 Waislamu. Sawa eh? Huyu mtu haelewi maana ya economy, haelewi maana ya GDP ni nini, haelewi vitu vyote hivi. Uchumi unaoangaliwa kwa middle class katika nchi yote. Middle class, watu tabaka la katikati ile. Bankers, wafanyakazi serikalini, TRA, sijui wapi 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 wapi, ndio hao. Sasa watafute Waislamu pale kwenye middle class wako wangapi? Alafu njoo huko kwenye chini kabisa kwenye hati, kwenye mstari ule wako wangapi? Ndio tumejazana huko. Yaani ukizungumzia wamachinga wanaoishi kwa nusu dola, sijui wanafanya nini, wanapata mlo mmoja kwa siku, yaani hapo unazungumzia 80% Muslims. Sasa ukiweza kuanalyze hivyo, unaupata wapi huo usingizi? Wewe kijana wa Kiislamu unapata wapi hiyo raha hiyo? Gari limekwama, unataka ushuke ulisukume, wewe una habari, umeweka hiyo headphone zako kwenye sikio, unasikiza mziki, basi aliendi na wewe umelala. Shuka, leta mabadiliko, weka mawe, weka nini, weka nini, litatoka.
Tuko pamoja vijana? Okay. Kwa hiyo tuko nyuma katika sekta hizo. Media ambayo inatengeneza public opinion, hatuna media sisi, chache sana. Yote haya yanaturudisha nyuma. Kujitolea, huna pesa, kujitolea muda wako, elimu yako, skills ulizonazo kwa ajili ya umma, tuko nyuma. Ndio Sheikh anazungumzia hapa, Stamsi anataka tujitegemee, sawa eh? Tuwe na miradi endelevu ya kwetu wenyewe, tusitegemee nje. Haiwezekani kama ule uwezo wa kujitolea, kujua kujitolea kwa ulichonacho haipo katika nafsi yako, haiwezekani. Nilikuwa naongea na profesa mmoja, sitaki kumtaja jina, anasema wakati wako UDSM, yeye akiwa profesa pale, chuo cha uuguzi cha KCMC kimejengwa. Unajua KCMC, sawa eh? Kilimanjaro Christian Medical Center kimemaliza kujengwa kile chuo. Baada ya kujengwa, mwanzo sasa wanaanza kuchukua wanafunzi wale wa mwanzo wanaenda kusomea medicine. Gharama za uendeshaji wa chuo ni kubwa sana, uwezo ukawa haupo. Anasema waliitana maprofesa na madaktari walioko UDSM, wakati ndio chuo kikubwa pekee, wakakubaliana na wakaomba likizo bila ya malipo. Likizo bila ya malipo, mwaka mzima mtu anakwenda kujitolea kufundisha na kusomesha katika kile chuo. Wamekwenda kule, anasema hata nyumba za kuwaweka hakuna, walikuwa wanalazwa kwenye mabweni ya wanafunzi, kwa sababu anajua kwamba mimi na wajibu wa kujitolea katika imani yangu na kusimamisha kitu changu. Sasa huyu profesa anazungumzia, alikuja akahama kutoka kule akaenda MUM, chuo kikuu cha Waislamu. Wanafunzi wanaosomea ualimu pale mwaka wa mwisho ndo wanaagana katika mahafali kama hii. Akawaambia, ndugu zangu walimu, kuna shule ziko zimejengwa Kigoma huko sijui wapi, wazee wetu wamezijenga Waislamu kwa kutaka watoto wasome zile shule, lakini hazina wataalamu, hazina walimu. Sasa ili kuwasapoti wale wazee wetu kule, naomba vijana hapa mlomaliza, kwa sababu ajira bado haipo, kila vijana wajitolee, wengine waende Kigoma, wengine waende sijui Mtwara, wengine waende Lindi, wakasaidia zile shule. Wale watakachoweza kuwafanyia ni kuwakaribisha, wataweka katika nyumba zao, mtakula ugali wanaokula wao wenyewe, sawa, mtaishi nao majumbani mwao. Wangapi wako tayari? Sasa hata mkono mmoja haukunyanyuka, hata mkono mmoja Sheikh haukunyanyuka. Hamna mtu yuko tayari kujitolea kwenda kusaidia dini yake. Alafu baadaye wanazungumza pembeni, walijengaje shule sasa wakati hawana uwezo wa kuendesha bana? Si ndio mambo mengine ya kijinga haya bana. Wewe unajenga shule, unasajili watoto alafu huwezi kuendesha wewe. Yaani ndio kazi yetu. Blaming is a simple business. Inahitaji mate na mdomo tu. Ule ulaumu. Lakini solutions zinahitaji watu makini wanaojielewa. Sasa angalia, linganisha huku na huku. Kwa nini tusiwe nyuma kama tuna hali kama hiyo? Kama mtu kuvolunteer tu hawezi, jambo dogo tu hawezi. Ninawashukuru sana vijana wa Al-Azhar wako hapa. Ni vijana wamekutana, wamejiunganisha katika field wanayosomea, wakasema tunataka tufanye kitu katika dini yetu, katika field yetu. Leo wanakwenda mashuleni, wanajitolea muda wao, wanagawa taulo za kike, wanatoa elimu ya kina dada, wanatoa nini, sawa. Tunataka watu kama hawa, tunataka taasisi kama hizi, initiatives za vijana kama hizi kutoka kwenu. Sio una graduate, ndoto yako uajiriwe, upate nyumba nzuri, gari nzuri, mke mzuri, upite mtaani pale umeweka kishoka hivi unawaambia hey, salamu alaikum. Unaona faida za kusoma hizi? Nani anataka hivyo vitu? Vitu very selfish. Watu wanatakiwa tuwe na fikra za umma. Tunaukwamua vipi umma? Tunautoa vipi pale? Sio mambo yako binafsi. Faidika kweli, endelea katika binafsi yako, lakini weka sehemu ya umma wako. Utausaidia vipi? Elimu ulionayo utasaidia vipi umma wako na jamii yako uliokuwa nayo? Tutoke katika hali tuliyokuwa nayo. Hakuna initiative zozote zinajitokeza, bali zinakuja zingine za ajabu ajabu kweli kweli. Kwa ndugu zangu vijana, hii ni hali inasikitisha. Jingine, effectiveness tumezungumzia.
Kiwango cha uzalishaji wetu kama mtu mmoja mmoja ni tatizo kubwa sana. Mimi nimebahatika kuwa na mahusiano na wafanyabiashara wengi, na moja katika vitu ambavyo yani ndoto nilizonazo, fikra, ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukawasaidia vijana wa Kiislamu ajira, sijui na nini na vitu kama hivyo. Lakini wallahi nawaeleza, katika hao niliozungumza nao, asilimia kubwa wananiambia bwana, Waislamu ni matatizo. Sawa eh? Waislamu ni matatizo, kwa sababu unamwajiri, lakini ukisikia kuna tatizo limejitokeza, kama ni kiwandani, kwenye kampuni, sijui kwenye nini, utasikia ring leader ni Muslim mwenzako. Sawa eh? Ndo amekusanya wenzake pale wengi, waziko kuongea wazuri sana. Ah bwana, hapa bwana mishahara lazima ipande hapa. Umeelewa eh? Lazima ipande hapa. Alafu muda wa kazi lazima upunguzwe hapa kidogo. Sijui na vile. Unamkuta yule ndo anaongoza. Sasa nasema lakini hao wenzetu wanakuwa train. Sasa utapata wapi ajira katika jambo kama hilo? Mfanyabiashara mmoja nilienda kwake, wala sio hapa Iringa, sehemu nyingine. Nimezungumza naye akaniambia, shekhe, akanipa tu document, hebu isome hii document. Nikaichukua nikaiangalia, memorandum of understanding baina ya kampuni yake na chuo cha ufundi cha John Bosco. Sawa eh? Na wanaeleza pale, sisi vijana wetu tunawasomesha sio skills tu, mtu akisomea umeme, sio akisomea nini, anasoma skills lakini anasoma na ethics. Hawezi kukuibia. Na kikitokea tatizo lolote tuambie sisi, na kama kuna jambo utalisababisha sisi tunabeba gharama zake. Wewe kama mfanyabiashara utamwajiri nani? Yule ambaye mimi shekhe nimempeleka na kanzu yangu na baragashi yake, naambia shekhe bwana, mchukue kijana wetu huyu bwana, mashallah, huyu bwana mwaminifu, amesoma na nini hivi na hivi na hivi, mchukue. Lakini huyu anayekuja na documents na vielelezo na nini na kila kitu, mimi kama mfanyabiashara nitamchukua nani? Nitamchukua huyu ambaye na guarantee kwamba amesoma hivi vitu, labda niwe na imani kubwa kabisa. Sasa hili ni tatizo ndugu zangu, lipo katika effectiveness yetu, katika mambo yetu yote tunayofanya, tukianzia tena mahafali kama hizi, tunaanza saa 3, tutaanza saa 5. Sawa eh? Kuna mwingine alipewa kazi ya kufanya hajaifanya. Bwana vipi? Ah, nilisahau shehe. Mbona hujamwalika shehe fulani? Ah, nilipitiwa bwana. Alafu anachukulia yani simple just like that. Kaisha vuruga hafla yote. Kwa sababu gani? Ile effectiveness haipo, seriousness haipo katika mambo yetu. Sasa hii ni moja katika problem za umma. Ni lazima ianzie kwetu kuibadilisha. Tuko pamoja ndugu zangu? Nyingine tulizungumzia thinking, jinsi tunavyofikiria. Hili ni tatizo kubwa nalo. Katika matatizo makubwa ya umma katika haya matano, mawili ni makubwa zaidi, thinking na leadership. Kama uwezo wa kufikiri tumeubana, tusitarajie tutabadilika. Na mimi nazungumza na nyinyi vijana wasomi wa vyuo vikuu ambao ili uweze kupata shahada zako ufanikiwe katika masomo yako unahitaji kitu kimoja muhimu sana ambacho ni research. Kweli au sio kweli? Research ndio kitu ambacho kinamaizisha vyuo vikuu. Na ili ujue chuo kikuu ni bora kuliko kingine, tunasema Tanzania chuo kikuu bora ni Dar es Salaam University. Kwa nini? Kwa sababu kina research nyingi kuliko chuo chochote kingine. Na vyuo vikuu vinapimwa ubora wake kutokana na research ambazo wamezifanya. Ukisema Harvard University ndio university bora duniani ni kwa sababu ya research walizozifanya. Leo unamkuta mwanafunzi katika chuo kikuu wa Kiislamu anawekea X mashehe na watu, sawa, huyu hafai kusikilizwa, huyu hafai kusikilizwa, huyu hafai kwenda kusema hadharani, huyu hafai, huyu hafai, yuko chuo kikuu. Lakini kule anafanya research, sijui mara aende kwa nani, sijui aende akafichue kitabu cha nani cha nani, anafanya research kwa watu tofauti tofauti, anatengeneza, ana conclude research yake pale, anatoa findings zake. Lakini kwenye dini hamna research, hamna research, hamna research. Wewe msikilize tu shekhe fulani, abu nani sijui anaitwa, huyu ndio atakuongoza kwenye dini yako. Subhanallah. Check tulipofikia katika thinking nyembamba kabisa, ambayo inamwingia kijana ambaye anatarajiwa kwamba ana exposure kubwa. Wewe unatakiwa sasa hivi ndio ufanye kazi ya kufanya research katika dini. Kwa nini tumechelewa? Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tuko nyuma katika masuala ya dini? Kwa nini vijana hawaitikii katika mawaidha yanayotolewa na mashehe? Kuna tatizo liko wapi? Kwa nini talaka zimekithiri katika jamii? Unasikiliza mashehe wote, wewe una uwezo wa kujua kwamba hapa kubaini, hapa imekosewa, hapa iko hivi. Lakini unapokuwa umewekewa X, msikilize shekhe X peke yake, wengine usiwasikilize, maana yake ni kufunga kufuli akili yako na uwezo wako wa kufikiri. Kwa hiyo ukisimama kuzungumza hivi, mtu yeyote mwenye exposure anasema ah, subhanallah, kama tuna mashehe na viongozi wa aina hii bora tusiwe nao. Yaani anazungumza kwenye vichochoro tu, kuna kona, hazungumzi vitu ambavyo vinagusa jamii yote kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, thinking ni kitu kikubwa sana kwetu Waislamu. Na ndio maana dini yetu aya nyingi zinazungumzia afala yatafakkarun, la'allakum tatafakkarun. Sawa, zinazungumzia fikra, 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 fikra. Mindset zetu tumeziweka vipi? Hili ni tatizo kubwa lipo katika jamii. Tatizo la mwisho, leadership, uongozi. Tukiweza kufanikiwa matatizo ya mawili, thinking na leadership, tunakwamuka ndugu zangu vijana, wallahi alazim, tunatoka katika hali tulionayo. Haya ndio matatizo makubwa kuliko yale mengine. Leadership ni tatizo kubwa katika Uislamu, kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya juu ya kuongoza umma, it is a problem. Na bila kutengeneza leaders kuanzia sasa hivi watakokuja kushika hatamu ya kuongoza umma wa Kiislamu, tusitarajie mabadiliko ya haraka haraka. Na watu wenyewe ni kina nani? Nyinyi hapo vijana. Sisi alhamdulillah ishapita muda wetu. Nyinyi vijana mnatakiwa muwe leaders, kuongoza taasisi za Kiislamu, kuongoza NGO zinazokwenda kwa misingi ya Kiislamu, hata kama ina jina la Kiislamu, sawa. Kujitolea katika masuala ya dini, kuweka misingi imara, kuwa na skills za uongozi. Hivyo ni vitu muhimu sana, kuwa na skills za uongozi. Na ili tuweze kuwa viongozi, kwanza tusomee elimu za masuala ya kibinadamu. Zinaitwa nini zile? Humanities. Mtu yote anasoma science, engineering, sawa, medicine, he is not a leader. Huyo sio kiongozi. Huyu ni mtu wa kutumwa tu. Sisi tunaona, si mnaona nyinyi wenyewe? Yaani wewe daktari, sijui engineer, wewe kazi yako ni kufokewa, umfanyaje kazi, anakuja mtu tu diwani, sijui hata hajamaliza sala ngapi pale. Sawa? Hapa kuna kazi inafanyika hapa bwana. Ah, sawa mheshimiwa. Sawa, tutafanya vizuri zaidi, tutaboresha. Umeelewa ne? Sababu ile nature ya elimu yenyewe haikutengenezi ukawa una uvumbuzi, ukawa una ubunifu. Wewe ni mtu wa moja jumlisha moja mbili, kwisha kazi. Umeelewa ne? Sasa leaders wanatoka katika hizi humanities. Na anatakiwa wapewe skills zinazohusiana na masuala mazima ya uongozi. Nini maana ya uongozi? Ability to influence and move followers toward vision or goals. Ni ule uwezo wa kuwa influence wafuasi wako, kuwatoa katika hali waliopo kupeleka katika vision iliyokuwa nayo. Tunataka changing, lazima wapatikane leaders ambao wana uoni huo na watatutoa katika hali kama hiyo kutupeleka katika hali tunayotarajia vizuri, kuanzia ngazi za chini kabisa mpaka ngazi za tamsia, ngazi za shule, za vyuo na nini, tupate leaders wa aina hiyo, wenye vision za aina hiyo, wenye fikra na wakaumizwa na vitu kama hivyo. Hapo tunaweza tukaleta mabadiliko. Ndugu zangu, usidanganyike. Kuna watu wanasema bwana, uongozi ni kuzaliwa nao. Sio kweli. Utafiti unaonyesha watu wanazaliwa leaders 1% only. 1% ndio wanazaliwa leaders. Na hata saa nyingine wenyewe hawajitambui. Hawajui kama ni leaders, lakini wewe unayejua utajua huyu he is a leader. Dar es Salaam, kwa wale ambao wanakaa Dar es Salaam, hii mandhari mtakuwa mmeiona mara nyingi sana. Watu wamekuja na magari yao, wamepigana pini kwenye barabara, taa hazijawaka, huyu kaingia, huyu kaingiza, huyu kaingiza, kaingiza, hakuna mtu anayetoka. Pini, zahma, honi, nini? Kila mtu anatoa kichwa, bwana sogea nyuma, wewe fanya hivi, hakuna mtu anamsikiza mwenzake. Anakuja machinga pale, ambeba tochi, ambeba sijui nini, ambeba vitu yake. Anapita anasimama. Anaweka vitu chini. Anambia bosi, rudi nyuma kidogo. Bwana mwangalie nani ananiambia mimi nirudi nyuma huyu? Kwanza unamdharau kwanza.
Mzee, utabaki hapo muda wote, rudi nyuma kidogo, kwako kuna nafasi huko nyuma. Unarudi nyuma, wewe sasa pita hivi, wewe ingia kule, wewe toka. Mara wote mmetoka pale, anabeba vitu vyake huyo, hata jina hamumjui, yeye mwenyewe hajitambui. He is a leader. Angepewa nafasi, angepewa elimu, angewezeshwa, angeweza kukwamua umma kutoka katika matatizo makubwa. The leader ni problem solver, haridhiki kuona tatizo, anatafutia ufumbuzi. 1% wanazaliwa hivyo, sawa. Haya, wengine 20% wanaweza kuwa train, wakasomeshwa, wakapewa zile skills za masuala ya leadership yanakuwaje na nini, ambayo nilikuwa natarajia TAMSI watanialika. Mimi ni trainer, sitaki kujisifu, international trainer katika masuala ya leadership, na alikwa huko sio kule sio pale pale, nakaa na vijana, nakaa na watu na saa, lakini sikai saa nyingine na Waislamu wenzangu, sipati nafasi ya kuonana na vijana. Kwa nini? Wako busy sana, sio na nini, ratiba, umeelewana? Sasa wako busy na mimi niko busy, lakini nakosa fursa ya kufanya training katika masuala ya leadership. Ukipewa skills zile, tunabadilika mara moja sana, tunaweza kusaidia umma wetu wa Kiislamu. 20% wanaweza kuwa train wakawa viongozi wazuri sana wa kike na wa kiume. Waliobakia ni ngapi? Hapa tuna 21%. Sawa? Katika 100 nabaki ngapi? 79. 79 ni followers. Sawa eh? Hawawezi kuwa leader hata siku moja. Wala usihangaike nao Sheikh. Hao ni watu wa kuambiwa na wakafuata tu. Kwisha kazi. Kwa hiyo mkijitambua katika umma wa Kiislamu wenye watu labda milioni 30, tukapata 2% only ya leaders, umma unakwenda. Hatuwezi kupata wote kwa sababu nature haikubali hicho kitu. Hata maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliokwenda katika Hijjatul Wadaa, hija ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa takriban ni watu 130,000 maswahaba. 130,000. Chukulia ndo maswahaba wote walikwenda. Waliotajwa kwenye vitabu mbalimbali, waliotajwa kwenye Qur'ani, waliotajwa kwenye Sunna, waliotajwa si kwenye sira, hawafiki maswahaba 500 out of wote wao malaki waliokwenda pale. Maana yake nini? It is less than 20% ambao ndio wametengeneza umma wa Kiislamu tulionao sasa hivi. Majority haijalishi. Kinachojalisha ni nani anaongoza majority ile. Leaders ni kina nani katika ile majority. Wewe utakapojitambua kama kijana wa Kiislamu kwamba mimi ni kiongozi, Mungu amenijalia, nimefika chuo kikuu, wengi sana wako nje hawajafika, wako machinga wanauza vitu, nimefika hapa, ni lazima niwe kiongozi wa umma, kiongozi wa nafsi yangu, na lazima niwe kiongozi wa umma. Ukajitambua na ukawa na skills za uongozi, wallahi tunakwamuka kutoka katika hali tuliyokuwa nayo. Kinyume cha hivyo, ndugu zangu, tutaendelea kulalamika, tutaendelea kulalamika na bado hatutapata ufumbuzi. Kwa ndugu zangu vijana, solution ya matatizo tulionayo kama umma yapo kwetu sisi vijana, na mimi nawakabidhi dhima hii vijana wa Kiislamu ambao mmesoma vyuo vikuu kwamba mna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba wa mwanzo walioeneza dini walikuwa ni vijana kama nyinyi. Usama ibn Zaidi anayeongoza jeshi la Kiislamu ana miaka 19. 19. Nyuma yake wako kina Umar, wako kina Uthman, yeye kiongozi. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamua kumtrain kama kiongozi. Vijana ndio wamesimamisha Uislamu. Leo vijana ambao tunatarajia kwamba ndio watakuwa na mchango mkubwa wako mbali, na wale ambao wanaingia karibu wanaingia na fikra nyembamba, tumeelewana eh? Ambazo kwa leo au kesho hazitasaidia umma zaidi ya kuufarikisha. Tatizo kubwa sana. Mtu anakuletea debate ya TAMSIA, kwa nini imesajiliwa? TAMSIA ni hizbi. Haya basi isisajiliwe sasa. Haya, tumesaidia nini? Tumesaidia nini? Vitu tasa kabisa anazungumza mtu, sio vitu vya kuzungumza katika level ya kwenu nyinyi. Oh, sijui kukutana hivi kwenye mahafali hivi haikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam bana. Hii bid'a hii. Sawa eh?
Kwa hiyo kutokutana ndo sunna. Sasa imagine, sawa, thinking za aina hii ambazo zinapenyezwa kwenu nyinyi. Kuna wengine hawajakuja hapa kwa sasa, katika nani atakuja Sheikh Shams kuzungumza, ah, yule bwana amepinda kidogo yule. Sasa nani kakwambia amepinda? Sheikh wangu fulani ameniambia bwana. Au ulikaa ukamhoji mkabishana? Hapana, lakini unajua wale bwana wamepewa na Mwenyezi Mungu fasaha, akizungumza unamsikiliza bwana. Kwa hiyo bora usimsikilize. Mwanafunzi wa chuo kikuu amefungiwa kufuli kwenye kichwa chake, asifanye research, asisikilize, aka analyze, akatoka na solution zake yeye mwenyewe. Anamkabidhi mtu kichwa chake, amjazie mavitu alafu afunge. Alafu akitoka anaanza kuvizungumza vile vitu, hana ushahidi, hana dalili. Sisi tumeelewana? Kuna vitu vingi vinaingizwa katika vyuo ndugu zangu, havifanani. Kijana mwingine anahoji, nilikuwa katika moja katika chuo. Binti kauliza swali lake, shekhe, naomba niulize swali. Shekhe, sisi tunasoma hapa vyuo na nini, lakini si unajua tena tumekuja kusoma hapa chuo mchanganyiko kidogo, tumesafiri kutoka Tanga mpaka huku, nilikuwa peke yangu. Sasa kuna mashehe wanasema yani kila dakika naitumia hapa haramu na dhambi. Kuna wanafunzi bali kuna mabinti wameacha kusoma, walikuwa wanasomea medicine, wametoka. Kwa sababu gani? Wanaambia nyinyi kwanza hapa hamna mahrim zenu hapa. Mnaishi na nani kule? Tuko peke yetu, haram. Mmesafiri kuja hapa, haram. Alafu chuo haram. Msichana ana imani katika dini yake, kasikiliza akasema, sasa yote haram mimi naingia motoni. Ah, bwana akaamua tu withdraw. Wewe vipi unasomea medicine unatafuta? Hapana, hapana. Karibu wanne wameondoka zao. Kijana mmoja wa mkoa wa miaka mingapi iliyopita kanijia ofisini pana, mara nyingi naizungumza hiyo. Shehe bwana, naomba msaada. Nini? Ah, chuo bwana, ada. Kwa siku mwaka wa mwisho. Sasa huku nyuma uliwezaje? Kuna tatizo. Huku nyuma nilikuwa nachukua mkopo. Sasa umenyimwa ghafla mkopo nini? Sasa unajua wanahitaji ile ku update sijui nini. Kwa nini? Sasa kuna mashauri kuja bwana kutoka Dar es Salaam kule wakatuambia hii bwana, jua hii ni riba na nini na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nikamwambia kweli ni riba, lakini sasa wewe wazazi wako wanaweza kukusomesha? Sasa mimi wakulima umewashirikisha kwenye hili jambo, ameniambia bwana wewe tafuta tu huko huko mwenyewe. Wakati unatoa uamuzi huo ulitafuta fatwa au rai nyingine tofauti ya dini kujua hili jambo likoje, ukalifanyia research? Ah, hapana, maana nisikia riba dhambi ndogo sana, ni mtu kumwingilia mzazi wake hivi na hivi, nikaamua tu nikenda. Basi sawa. Basi shekhe, sisi hatuna msaada bwana. Maasalama. Tuwezi kukusaidia shekhe. Nenda nyumbani ukalime. Sababu thinking ya ajabu sana nayo. Angeweza kutafuta fatwa, akaelezwa, akaambiwa dharura iliyoko pale, akajiridhisha, sawa, akaenda kwa mtu mmoja, wawili, watatu, akapata kitu, lakini yeye mmoja akaamua kufunga kufuli zake, sasa amesafa. Fikra hizi zipo katika wanafunzi wa vyuo vikuu, zinakwenda kwa wasichana, zinakwenda kwa wavulana, zinakwenda kwa nani, zipo. Vyuo vikuu vimegawanyika maeneo mengi sana, na watu wanafanya hivi. Ndugu zangu, hizi ni ajenda ambazo si za umma wa Kiislamu, ni ajenda za watu ambao wanataka kugawa umma wa Kiislamu. Basi inshallah mimi naona nimezungumza mengi. Jazakumullahu khair kwa kunisikiliza. Naomba radhi kwa maneno labda makali inawezekana nimeyatoa kuhusu haya niliyoyazungumza. Lengo ni kujenga, lengo ni kuhamasisha, lengo ni kujikwamua kutoka katika hali tuliyokuwa nayo. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.